Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mtoto wake anamwambia mvishe vizuri, anamchukua anampeleka sasa, kumpeleka basi pale pale anamwambia mwanangu, twende tukaangalia, yule pana shungu kubwa sana pale la mchanga mchanga, pana nini pale? Mtoto mdogo hajui. Akifika pale anamnyanyua miguu yake juu, kichwa chini, anamtumbukiza pale, kisha anafukia, sema sasa alhamdulillah, nitatembea kifua mbele katika mji wa Maka sasa. Sasa naam. Kwa hivyo watu hawajui faida ya mwanamke. Kwa mwanamke ni faida kubwa sana. Mojawapo ni hii ya kwamba yeye kawekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hapo duniani, kwamba yeye ndiye ambaye mwenye kuongeza kizazi. Sababu maalum ni hii. Tuje kwa upande wa mwanamume. Mwanamume ili mambo yende ulimwenguni apatikane mwanamume. Pasi mwanamume mambo haendi. Mwanamke ni mtu ambaye wa nyumbani hawezi harakati hata siku moja kabisa. Harakati anazofanya mwanamume, mwanamke katu hazifanyi kabisa. Ukimkuta mwanamke kabeba karai anapeleka zege pale, pale maji tumeziunga, si wakati wake yule, si pahala pake. Ni kama maji tumeziunga, inabidi atoke nyumbani, ana familia nyumbani imemkaa, ndio maana sasa anatoka anatafuta karai ilipo, anaambiwa bilete, anapeleka, fanya hivi pale, kazidiwa, imekuwa hali ngumu, lakini si pahala pake kabisa, si pahala pake kabisa kabisa. Kwa mwanamume Mwenyezi Mungu kamuumba kwamba yeye ndio mtu wa nguvu nguvu, kila pala na yeye ndio anakwenda kutekeleza. Kwa hivyo wote wana faida hawa. Ukija katika upande wa matibabu, basi halikadhalika vile vile hairuhusi kabisa kwa mwanamke kutoa kuzaa akapokelewa mwanamke yule na nani? Mwanamume. Sasa iwe kesi maalum ya kwamba damu kwenda watu ushindwa, hapa haiwezekani, hasa kidogo aitu mwanamume ni maarifa, hapa haiwezekana. Lakini hivi hivi kwamba mwanamume aingie pale haiwezekani. Lazima kwanza aje mwanamke pale, na kwa sababu gani? Ni faida inapatikana pale kwa mwanamke, anamsitiri mwanamke mwenzake vile vile. Seuze kokosha maiti ndo kabisa, aje mwanamke mwenza, wanawake wamsitiri mwanamke mwenzao. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata wakati wa kuzika, basi naam, kaburi ya mwanamke watu wanaikastara juu pale, ya mwanamume itakayoweza wazo kwa kuzika, lakini mwanamke naam, lazima iko stara juu pale ya mwanamke yule, kwa lazima iko stara pale juu. Basi ni kwamba mwanamke ana faida sana, ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaumba wanawake na wanaume kabisa. Kwa hiyo ni makosa kabisa kabisa mtu kujishabihisha kwamba yeye ni mwanamume akajifanya mwanamke au mwanamke akajifanya mwanamume. Katika Uislamu swala hili ni kosa kubwa sana kweli kweli. Ikafika wakati labda mwanamke sasa watu wana wasiwasi naye, itabidi mpekuze kuja pale, atafutwa askari ambaye ni mwanamke mwenzake. Ndio faida patikana kwamba mwanamke mwenzake aje pale aanze kupekua, kumpekua kila pahala, kwa sababu ndio ambaye anamjua vizuri. Lakini haiwezekani akapekua askari mwanamume pale, hebu mpekue mtoto mwanamke, ndio wasiwasi naye, pengine labda madawa ya kulevya huyo kaficha, hebu kampekue, si barabara kabisa. Kwa hivyo Allah alivyoumba wanawake na wanaume wana faida wote kabisa. Basi anasema arrijalu, wanaume, yakhtalifuna ani nisai, wametofautiana sana na wanawake, fil khalqati, katika maumbile, wal khulqi, na tabia vile vile, hawafanani, wako tofauti kabisa. Mwanamume na mwanamke tabia zake tofauti kabisa, maumbile yake ni tofauti. Ndio maana Allah unamkuta mwanamume kamumba ana vijimbi kweli kweli, wengine utashangaa kumkuta mwanamke kabisa na hali kama ile. Hebu tizame mkono wa mwanamume ukoje na mkono wa mwanamke ukoje. Kwa hivyo hapa Allah kaika tofauti kabisa. Kisha wal quwwa, na nguvu vile vile, wadini, na dini vile vile. Mwanamke yuko mbali kabisa, hamkaribii kabisa kabisa mwanamke katika masuala mazima ya dini, yuko mbali sana mwanamume. Mwanamke fika kati baadhi ya siku anakuwa yuko mbali kabisa mambo ya ibada, yukuta mwanamume kwamba yeye kila wakati yeye yuko ndani ya ibada, kila wakati kwa ibada. Lakini mwanamke wakati inabidi ibada sasa zikae pembeni, yeye kwa anakuwa yuko nyuma katika nini masuala mazima ya dini kabisa. Wa ghairi dhalika, na sio hayo. Walinisa, na wanawake vile vile kadhalika hivyo hivyo, yakhtalifna anir rijali, wametofautiana na wanaume Basi faman hawala an yaj'ala ar-rijal, kwa yoyote ambaye atakayewafanya wanaume mithlu nisai, mfano wanawake, akawapiga sindano akaweka homoni sasa za kike mle, akawafanya wanaume, akaanza kuwatengeneza ili wawe wanawake, basi anasema huyu faqad hadda Allaha fi qadrihi, huyu amechupa mipaka kabisa, amepinga Mwenyezi Mungu katika nini? Uwezo wake wa kuumba kwa Mwenyezi Mungu kwamba hivi yeye sasa badilisha, sitaki hivi, mimi nataka kufanya hivi. Wa shar'ihi, na sheria yake aliyoweka pale, basi naam, huyu kenda kinyume kabisa. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala, yakon hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, hikmatun fima khalaqa wa shar'a, kuna hikma ndani yake pale alipoumba akaumba kwa hikma maalum na sheria maalum. Walihadha, na kwa hili anasema mwanachuoni huyu, jaat nusus, imekuja nasu maalum bilwaidi shadidi, kwa makaripio yalikuwa makubwa sana kabisa, billani, kwamba mtu kalaaniwa, wa huwa tardun wal ibadu an rahmatillahi, na ni kuwekwa mbali mtu kabisa na rehema za Mwenyezi Mungu, yuko mbali kweli kweli, mbali kweli kweli. Itakuwaje wewe mtoto mwanamke ambaye umeumbwa kama ni mwanamke maalum? Sasa itakuwaje wewe utafute jinzi uvae jinzi uvae na t-shirt yako au na kofia yako, watembee barabarani au wafanye mazoezi? Asa mnafanya mazoezi, kwa mazoezi hayafanyiki mpaka utafute jinzi au utafute track suit. Na wengine kaumba mashallah wako vizuri, kaumba kwa kweli Allah, hasa bila kivaa jinzi pale kwa mtihani patocha. Sababu maneno vijana anapita njiani kavaa jinzi imembana, au kavaa track suit imembana kwa kweli, hasa anapita njiani kila kitu kwa wazi, unaweza kuhesabu 1 2 3, kavaa jinzi anatembea njiani. Vijana watabaka hapa sasa. Vijana wakiona namna kama hii itabidi wabake, kwa sababu tayari wameona kitu ambacho kwamba uwezo wa kwenda kutafuta mke hana. Sasa anaona vitu ambavyo njiani vinamshughulisha akili yake, anajiuliza yule mmoja. Siku moja alisimulia kwamba alipanda gari. Baada ya kupanda gari, mbele wa dereva ilikuwa yuko dereva peke yake, hakuna mtu mwingine, akaingia na gari. Alipoingia na gari pale pale, basi dereva ilimtoka tu. Mbele kulikuwa na mwanamke mmoja wa Kitanganyika, Mwenyezi Mungu kamuumba kweli kweli vizuri. Basi lilimtoka tamko ile dereva, akaambia vitu kama vile ndio ninavyopenda mie vile. Kwa nini? Kamuona maumbile yalivyo kusikia kawaida. Hivi sasa limtoke neno kweli kweli, akamwambia napenda kweli kweli vitu. Ndio vitu ambavyo maana vijana na mind kweli kweli mie pale, si mchezo pale. Sasa mambo kama haya katika jamii yetu, wakiwa watu wanavaa jinzi, wanapita barabarani humo sasa, wamevaa matreki ya kuwabana, wanasema wanakwenda mazoezi njiani, na mwanamume yuko nyuma anafanya zoezi. Utafanya zoezi kweli hapo wewe? Hivyo kweli utafanya zoezi hapo na mtu yuko mbele yako na unamuona vile ambavyo alivyo, itakuwa ni mtihani. Seyayo baadhi ya wakati sasa kuna za maalum sasa ya kuchuana miguu, upeleke mguu kushoto kulia, unaopenda kurejesha. Anaona chini ni mwanamke, mwanamume ndo mshikaji wa mguu ule, kaukamata mguu sasa anaupeleka pa kuupeleka, anaupeleka huku mara huku. Ni mtihani kweli kweli. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni kama ambavyo nasikia kabisa kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Uislamu ndiyo dini sahihi au mfumo kamili wa maisha kwa mwanadamu. Kinyume na Uislamu basi hakuna mafanikio. Wasidanganye watu katika ulimwengu, labda watakwenda wapi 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 wapi, hakuna kabisa. Wachina Sasa wanalia, wanajiuliza mkutano na nini? Mkakati nchini China, ukiangalia katika vyombo vya habari, mji wao tulivu, kimya kabisa kimetawala, kila mmoja kajifungia ndani kimya, hatoki. Allah kapeleka bakora yake. Wanaulizana kuna nini hasa, kiasi ambacho hewa tu, hewa tu ya mwenzako mwenyewe virusi vile hatoki ala mwenzake kuliko ukimya. Kwa hivyo Allah anatupa funzo maalum kwamba yeye ni bingwa kweli. Sasa anapotuambia kwamba haifai kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanamke kuvaa vazi la kiume na mwanamume kuvaa vazi la kike haifai. Tusijaribu kuwakaidi hata kidogo. Hii dunia si ya kwetu hii, yuko aliyumba akiamua naye wakati wowote wowote, kama ambavyo alivyofanya kwa China, basi anaweza akafanya kwa Zanzibari, kwa Tanzania, kwa Kenya, vyote vinaweza. Amri yake kun fayakun, kuwa pale pale pakawa. Basi wa fi lafdhi almutashabbihina min arrijali bin nisaa, katika tamko hili aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenye kuishabihisha wanaume kujifanya wanawake, wajifanya wanawake wanaume. Anakuja sasa mwanamume anampata mwanamke, anamwambia nimekuja kualika harusi, nani nataka kuolewa? Ah, wewe mwanaume utakuolewa, nataka kuolewa na nani sasa? Babu wewe anataka kunioa. Ala, wewe mwanamume mzima unataka kuolewa na nani unataka kuolewa? Mtoto tumekaa sana muda mrefu hajanioa, kwa nimemfuata kwao, anakuwa mwanamume kwao, nimemfuata, nataka anioe sasa. Ala, hey. Imefika kiwango unataka kuolewa mwanamume, wewe unakwenda mbio tena, anakwenda kualika harusi. Wanawake wasema anaenda kuolewa mwanamume. Kuna mmoja alisimulia, anambia siku moja wanaume hao ambao hawa ni makhanisi, anasema walipiga ngoma siku moja, walikodi sehemu moja katika jumba, wakakodi wakacheza mziki mpaka wenyewe wakamwaga mpaka haja zao pale, wako hoi, wamekodi wenyewe, wanakwenda wanacheza mziki mpaka wako hoi, mpaka wanatoa haja zao ndogo pale pale walipokuwa wamezidi katika uchafu ambao waliopendelea kuendelea nao. Ni wanaume, lakini kwa sababu wameharibika au jamii imewaharibu, sasa wameharibika kweli, miko tabia zao, sasa wanatafuta wanaume, na wengine wanakuwa mbio kweli kweli, wanasema na wao wanataka watambulike sasa katika ulimwengu kwamba wako wanaume ambao wanao wanataka waolewe. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kalizungumza hili wazi kabisa, anasema wa haulai almukhannithuna, hawa ni wale ambao makhanithi, ambao hafai, wameacha yale maumbile wapewa, hawayataki, wanajibadilisha sasa, wanataka vingine. Pia vile vile walu'ina almutarajjilatu minan nisaa, vile vile wamelaania wale ambao wanawake wenye kujifanya wanaume. Msikia mwanamke sasa, yeye ni mwanamume, anafanya mambo ya usagaji, anatafuta wanawake wenzake. Sasa yeye ndio kawa bwana mkubwa ndani, sasa anafanya uchafu na anakusanya wengi wale kweli, na wapo katika jamii yetu hawa. Kwa hawa wale wazi na wana laana kweli ya Mwenyezi Mungu, na laana ya hapa ni kuwekwa mbali kabisa na rehema za Mwenyezi Mungu kabisa. Kwa hivyo muhimu, muda hautoshi kuendelea mbele, lakini inshallah tukipata muda tutakueleza vizuri namna gani mwanachuoni huyu alivyolizungumza swala hili kuhusiana na wanawake wenye kujifanya wanaume na wanaume wenye kujifanya wanawake, nini kwa kitu gani na kitu gani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Ya muyassira kulla asir yassir lana kulla asir, ya muyassira kulla asir yassir lana kulla asir, يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ميسر الأمور يسر أمورنا، يا ميسر الأمور يسر أمورنا. اللهم رب الناس مذهب البأس اشفي أنت الشافي Ishfi anta shafi, ishfi anta shafi, la shifa ila shifauka shifaan la yughadiru saqaman, shifaan la yughadiru saqaman. Allahumma ishfi mardana warham mautana wanawwir fi quburihim. Allahumma ishfi mardana warham mautana wanawwir fi quburihim. Allahumma ishfi mardana warham mautana wanawwir fi quburihim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban wa in kana fi as-samai فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فأقربه برحمتك يا أرحم الراحمين. يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا، يا ستار العيوب استر عيوبنا، يا ستار العيوب استر عيوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وذرياتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وذرياتنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. يا سلام سلمنا، يا سلام سلمنا، يا سلام سلمنا. وأقم الصلاة.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.